Wiki ya kilele cha wiki ya mwananchi imekamilika tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022, na tarehe hiyo kulichezwa mchezo wa Young Africans dhidi ya Vipers kutoka nchini Uganda. Lakini kabla ya mchezo huo kulikuwa na tamasha ambalo lilikuwa likiendelea, hasa wasanii kuweza kuburudisha pale, swala la kutambulisha wachezaji, lakini kikubwa ambacho kiliweza kutokea siku ile hakuna ambaye alikitegemea kuweza kukiona katika sherehe zile za kilele cha wiki ya mwananchi. Pale katika uwanja, baada ya kutambulishwa watu mbalimbali, Haji Manara aliweza kuingia katika uwanja ule, na ni kitu ambacho watu wengi waliweza kushtukizwa, hasa mashabiki wa Yanga na wadau wengine wa soka ambao walikuwa wamehudhuria tamasha lile. Waliweza kuinuka uwanja mzima kuweza kumshangilia Haji Sunday Manara alivyoweza kuingia katika tamasha lile. Kubwa zaidi ambalo lilifanyika katika tamasha lile, Haji Sunday Manara alikuja kutambulisha wachezaji wote wa Young Africans wapya na wa zamani katika kikosi kipya cha Young Africans ambacho kinaanza msimu huu wa 2022 2023. Lakini baada ya kutambulisha wachezaji wale, Haji Sunday Manara aliweza kuzungumza kwamba mimi nimekuja kama MC wa kawaida tu wa kuja kusherehesha sherehe hii, sijakuja kama afisa habari wa Yanga au msemaji wa klabu ya Yanga. Mimi nimechukuliwa tu kama MC wengine ambao wanachukuliwa huko mtaani. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kusherehesha tu, na baada ya kumaliza hapa nitaondoka nje ya uwanja huu kuendelea na shughuli mbalimbali ambazo niko nazo mwenyewe. Lakini kitendo kile ambacho kilifanyika siku ile pale cha Haji Sunday Manara kuweza kuhudhuria tamasha lile na kuweza kufanya majukumu ya kutambulisha wachezaji kimezua dhahama kubwa sana kwa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kule TFF. Na kule TFF wameweza kutoa barua yao ya mashtaka kuhusu kile kitendo ambacho kilitokea siku ile pale katika sherehe za kilele cha wiki ya wananchi. Na barua ya TFF inamtuhumu rais wa Young Africans Engineer Hersi Said na Haji Sunday Manara katika kamati ya maadili ya mpira wa miguu. Mimi nitakusomea taarifa ya TFF ambayo wameitoa kuhusu mashtaka ya kile kitu ambacho kiliendelea siku ile pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. TFF wameweza kutoa taarifa ifuatayo. Sekretarieti ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imewafungulia mashtaka ya kimaadili rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said na aliyekuwa ofisa wa klabu hiyo Haji Manara. Kamati ya maadili TFF hivi karibuni ilimfungia miaka miwili Manara kujihusisha na shughuli yoyote ya kimpira wa miguu, lakini ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo. Naye Mhandisi Saidi amefunguliwa mashtaka kwa kwenda kinyume na ibara ya 16 kifungu cha kwanza A ya katiba ya TFF pamoja na ibara ya kwanza kifungu cha 6 ya katiba ya Yanga. Baada ya Manara kuadhibiwa na kamati ya maadili ya TFF, Secretariat ilimwandikia barua Mhandisi Saidi kuhakikisha klabu yake inaheshimu uamuzi huo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili TFF tayari amepeleka mashtaka hayo. Walalamikiwa watapewa mashtaka na mwito mara baada ya kamati hiyo kupanga tarehe ya kusikiliza mashtaka hayo. Hiyo ndio taarifa ambayo imetoka TFF, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, juu ya kesi ambayo inamhusu Haji Sunday Manara na rais wa klabu hiyo ya Young Africans Engineer Hersi Said juu ya kukiuka sheria na taratibu ambazo zilikuwa zimewekwa juu ya hukumu ambayo alikuwa amepewa Haji Sunday Manara ambaye alikuwa ni afisa habari na mhamasishaji wa klabu hiyo ya Young Africans. Nini maoni yako juu ya TFF kufungua shitaka hili kwa rais wa klabu hiyo ya Young Africans juu ya kukiuka sheria na taratibu za TFF kutokana na hukumu ambayo alipewa Haji Sunday Manara? Acha maoni yako hapo chini.
Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.